People, committed to the people, committed to the future. Can we try all together? SNKD Investment.
Commitment to the people.
Committed.
Committed to the people.
Committed to the future.
Good evening.
Good evening, yes. Can we try for the last? SNKD Investment.
Committed to the people. Committed to the future. Good evening.
Good evening. Good evening, Neema. So that is, unaweza ukafafanua, wewe ni msomi. Huu moto unamaanisha nini? Kwa mtu ambaye haelewi, maki lugha ilikuja kwa ndege.
Naweza nikajaribu.
Yeah. Anataka kumaanisha nini mkurugenzi wa SNKD Investment?
Anataka kumaanisha kwamba SNKD Investment imeconnectiwa kwa watu, imeconnectiwa pia katika kwa generation ya future ya baadaye.
Umetumia tena neno generation ya future. Tunatamani uzungumze Kiswahili. Tunaposema SNKD Investment committed to the people, committed to the future. Kwa mtu ambaye haelewi hii lugha iliyokuja kwa ndege, unaweza kumsaidia labda inamaanisha nini? Yes.
Yaani kwamba SNKD Investment imeconnectiwa kwa watu na pia imeconnectiwa kwa maisha ya baadaye. Yani kwa maisha ya baadaye, yani kwa maisha ya watu ya baadaye.
Mpenzi mtizamaji, SNKD Investment is committed to the people, committed to the future. Tukiwa na maana kwamba committed to the people, kwamba wenyewe huduma zake bila watu hawezi kufanya nini? Kutoa. Lakini pia committed to the future ikiwa na maana kwamba yenyewe yani mambo ya leo yashapangwa nyuma. Yani mambo ya miaka 10 ijayo yenyewe isha plani.
Future si mbele.
Future ni mbele ndio. Na maana kesho yetu tayari tushai plan. Au kina maana unapokucha kesho tayari ya kesho tumesha ya plan leo. Wenzetu wa Marekani, ndugu mpenzi mtazamaji, huwa wanafikiria miaka 50 pengine. Mfano kuna kampuni moja inaitwa Bright Future, BF Suma. Have you ever heard such kind of company? That is a private. BF Suma.
Nilisikia tu school.
BF Suma. Hii ni kampuni ambayo inajishughulisha na masuala ya uuzaji wa nini wanaita virutubisho lishe. Kwa hiyo inatengeneza vile virutubisho vina uwezo wa kuishi miaka 50. Miaka 50. Kwa hiyo wanatengeneza product ya muda mrefu. Wanafikiria miaka 50 ijayo. Sasa si changamoto yetu si wa Tanzania, tunatengeneza kitu cha ambacho lifespan yake ni muda mchache, na hapo ndio tunapofeli. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya SNKD Investment, committed to people, committed to future. To be committed means kwamba yani imejikita kwa watu, imejikita na nini na wakati ujao. Kwa hiyo bila shughuli committed to people, kwamba bila watu haiendi, kwa sababu kompyuta inafundi, ili ifundishe lazima mtu ajitokeze, mteja, si ndio? Kwenye udereva, ili tutoe udereva lazima mteja aje, bila wewe hatuendi. Ndio maana tunajishughulisha sana na shughuli za kijamii ili kwamba watu watambue kama tupo, huduma zetu ni bora. Na hapa kanisa la KKKT nategemea tuje tulete branch, yani kwa sababu SNKD ni kampuni, kampuni yote inafanya inakuwa na zile wanaita core activity,